Fahamu historia ya siku ya wapendanao Valentine Day inayosherekewa Februari 14 duniani kote. Asili ya hii sikukuu ilianzishwa huko Rumi, Italia sasa, mnamo karne ya tatu, yaani mwaka wa 300 baada ya Kristo. Mwanzilishi wa hii sikukuu alikuwa Padre Valentinus aliyekuwa kiongozi wa dini ya Rumi au Roman Catholic ya sasa. Na alianzisha hii sikukuu akiwa gerezani ambapo alihukumiwa na kiongozi wa serikali ya Kirumi Kaisari aliyeitwa Claudius wa pili, ambaye alipitisha sheria ya askari wa Kirumi kuto kuoa wala kuolewa akiamini watakuwa wakakamavu vitani. Sasa Padre Valentinus aliendelea kufungisha ndoa kwa askari akidai hawezi kuwazuia wapendanao. Hicho kikawa chanzo cha yeye kwenda gerezani. Inasadikika alihukumiwa tarehe 14 Februari. Sasa baada ya Kaisari Claudius wa pili kupiga marufuku kuoa na kuolewa na askari wa Rumi, pakawa na ongezeko la zinaa na ngono zembe katika taifa la Rumi, na watu walikuwa wakikumbuka sana Padre Valentinus kila ifikapo tarehe 14 Februari, wakidai alitetea maslahi ya wapendanao, na kwa kulitimiza hilo walifanya uzinzi kupita kawaida. Wanafunzi walipewa mimba na ndoa nyingi zilikuwa zikiharibika kutokana na watu kuchepuka wakidai wanasherekea siku ya wapendanao. Mambo haya yalifanyika kwa kificho wakiogopa amri ya Kaisari. Wakati akiwa huko gerezani, historia inasema alimpenda binti wa mkuu wa gereza aliyekuwa kipofu na alimhudumia mpaka akapata kuona tena. Na siku yake ya kuuawa ilipofika, alimtumia mwanamke aliyempenda kadi yenye sahihi yake inayosema kutoka kwa Valentino wako, na akaenda kuuawa siku hiyo ya Februari 14 mwaka wa 270. Miaka mingi ilipopita ndio baadhi ya watu wakaichagua iwe siku ya kupelekeana kadi zenye ujumbe wa mapenzi kama Valentino alivyofanya kwa yule mwanamke kabla ya kuuawa kwake. Sasa hadithi hii kwa mfano inahusiana nini na Ukristo? Valentino kumtumia kadi mwanamke huyu sisi inatuhusu nini? Je, nini kiliendelea baada ya pale? Hakuna anayejua wala historia haijaeleza. Hivyo ni hadithi tu ambazo hazina faida yoyote kwetu sisi kuzienzi wala kuzishika. Zaidi zinatutoa kwenye mstari wa imani yetu. Siku hizi idadi kubwa ya watu wanafanya uasherati. Siku hii ndio siku ambayo idadi kubwa ya watu ndio wanakwenda kulewa pombe. Wala hata sio siku ya watu kwenda kanisani, sio siku ya watu kwenda ibadani kumwabudu Mungu au kusali. Ni siku maalum shetani aliyoiandaa ya watu kuzama ulimwenguni, kusambaza upendo bandia ambao hata watu ambao hawajaoana eti wanapelekeana kadi hizo. Sasa itakuwaje sikukuu hii iwe ya kimungu? Ni ushujaa gani aliyouonyesha kwa kanisa la Kikristo mpaka siku hiyo iadhimishwe duniani kote kuwa siku ya wapendanao? Sasa katika ulimwengu wa roho tayari hiyo sherehe inaunganishwa na madhabahu ya uzinzi, jini mahaba, jini Maimuna, roho ya Yezebeli na mapepo ya uzinzi huwa yanafurahia sana siku hii, maana yanapata nafasi ya kualikwa na wanadamu ili kuadhimisha siku hii, jambo ambalo mpaka sasa linaendelea. Hizi ni hadithi tu ambazo maudhui yake ni kuongeza maasi na maovu duniani na karamu za ulafi ambazo Biblia imetuonya katika Petro wa kwanza 4:3, maana zinachochea uzinzi. Kiufupi ni kwamba rafiki yangu, unaposherehekea sikukuu hii unajiunganisha na roho za uzinzi na uasherati bila wewe kujua matokeo yake ni ndoa kuvunjika, kuchelewa kuoa au kuolewa, na wakati mwingine unaweza ukakosa kuolewa kwa sababu unakuwa tayari umeoana na jini na umeolewa na jini. Na niseme tu, hizi sherehe za kuziazimisha hizi sherehe, wanaoziazimisha hizi sherehe wao wanakubaliana na ibada za uzinzi na uasherati na upagani, maana chanzo chake si sahihi na hakina uhusiano wowote na Ukristo. Zaidi tu sherehe hizi zinaambatana na mambo machafu na mambo yasiyofaa. Akili kumkichwa, usije ukasema hujaambiwa. Mimi leo nimekuambia, achana na kusherehekea hii sikukuu ya Valentine's. Sio nzuri wala haina uhalali wowote katika Ukristo.